Mi nimeona Kenyatta mzee.
Alikuwa ameiva. Kenyatta mzee.
Yeah. Kenyatta baba.
Eh,
Eh, nilimwona.
Ulimwona? Okay.
founding father.
Ukiwa kama mtoi lakini.
Founding father.
Wewe si ulikuwa mtoi sana?
Huo nani Naftal?
Nilikuwa yeah,
Eh,
Yeah, Natal, yeah.
Hey.
the 75.
Yeah. Oh.
Yep.
Hiyo time si ilikuwa nini? Ilikuwa serious sana.
ulikuwa una wako wapi?
Kumbafu.
Naftal, sauti na inakataa kugrow cause na sound niko uko 20.
Hey.
Nilikuwa 5. Nilikuwa
Wacha ni cancel. Oh, niko hii side ingine. Ah, wacha ni cancel hiyo nyingine. Yeah. Vipi bana?
Uko city gani Canada?
Mi niko mahali inaitwa Edmonton.
Oh, okay.
Edmond.
Unajua si husomaga Edmonton. Inaandikwa hivyo? Inaandikwa hivyo.
Edmonton.
Inaandikwa hivyo ya Edmonton.
Monte.
Hivyo ndio ujuaga wewe si mzee wa huko.
Iko hapa Monte.
Umekuwa huko for how long?
Niko huku sahi since 2019.
Ah, okay.
Mm.
Kukoaje huko? Baridi?
Eh, manze huku kuna baridi bana. But sahi at least walikuwa wanaita El Nino winter.
Yeah.
So iko warm. But most of the time inakuwa kama minus 40 minus, yeah.
Oh. Mm. Okay. So una study, una work?
Mi niko kazi huku.
Yeah.
Nilikuwa nasoma but sahii niko kazi. Hata sahii niko kazini, kuna hata board meeting inaendelea, nikasema tu wacha ni join live.
Mm. Kasema iko nini.
Cornell.
Nikasema iko nini, wacha nichukue ka break kiasi. Mazee nilikuwa nataka tu ni appreciate bana.
Yeah.
Mm.
Hii kazi mnafanya like for the first like 1 hour 2 hour mi kuscroll tu through nikitafuta ni gani na watch.
Yeah. Yeah. Okay, hiyo ni poa, hiyo ni poa. Kwani ulitudiscover when?
Mi niliwa discover like I think a year ago now.
Oh, okay.
Yeah, almost a year.
Oh, wazi wazi jo.
Mm. Mm.
Alafu na cheki Tony. Tony uko wapi jo? Umejificha na giza jo, tuna at least melanin yako si mbaya kaa yangu 'cause haungekuwa unaonekana. Uko area gani 'cause unakaa uko majuu?
Eh, niko Sweden buda.
Oh, uko Sweden. Sweden kuko aje jo?
Sweden kuko fiti.
Eh.
Mm.
Umekuwa huko miaka ngapi?
Tunapambana tu na hii weather. Eh, niko huku almost nilikuja 2 years ago hivi.
Oh, 2 years eh. Usharudi ama
Mm.
usharudi area yetu ama Z? Ulisema Z.
Zizi bado sijarudi, bado mtaa sijarudi.
Eh, umemarika ama ni kazi ama ni chuo?
Wapi mimi kijana mdogo.
Haijalishagi jo, ukiwa na dredi, si unajuaga ukiwa na dredi na white man's land inakuwaga mademu amekubali.
Wapi? Eh, nilitoka Kenya nilikuwa nafanya show na Rapture initially Drop Zone.
Eh.
Yeah.
Oh, okay. Mi najua kitu fani na mimi ni Sure Rapture sisikizagi the same way yeye mwenyewe alikuwa ananisikiza nikiwa place ingine, 'cause tukiwa pamoja tutaongea via very different things na tukiwa on radio separately, unaelewa?
Okay. Yeah. Mm.
Eh,
Like niko sure ka ushawork na Rapture, zile story ngo mnabonga na Weekend Update ni very different. So unajua hivyo?
Mm.
Like it's just something ile ni
kupata.
Mm. I can't. I need Tony on it. Tony.
yeah. Oh, okay. So ulikuwa unafanyaje kama intern ama co-host? 'Cause si co-host wake alikuwa gani Shix?
Ah, hiyo ilikuwa zile za Saturday. Nilikuwa nakuja tu guest DJ.
Oh, ya Sato. Oh, guest DJ. Okay, hiyo ni poa. Hiyo ni poa. Okay.
Mm.
Ah, Brayo ni aje?
Fiti vipi?
What's up?
Ah, tuko poa, tuko poa. Alafu nani ana nini jo? Nani ana echo? Usiniambie jo ni Brayo. Mr. Gadhima, vile wewe ni jina tunaheshimu hivi. Unaleta echo kwa show?
Ni mimi?
Ndio nashindwa. Nashindwa kaa ni wewe.
Wacha hizo jo. Msianze kuingilia hii simu tena.
Oh, si wewe. Ah, okay. Si simu yako. So States kukoaje?
Uko fiti?
Fiti.
So hii President's Day kwanza nimekuwa nikifikiria kuuliza wase President's Day ni siku gani and why is it called President's Day?
Hiyo si ndio ilikuwa Monday, eh? Hii ya juzi.
Oh, ni Monday. Na kwa nini inaitwa President's Day?
Eh, Monday imepita. So mi sijui, unajua labda hawa kina Natal hawa watu wamekawia hapo.
What happens on that day?
Labda yeye anaweza fahamu.
Oh.
Mi sijui hiyo juu kwa watu wengi wanaenda job, of course watu wengi waendi chuo, job zingine sidhani hata kuna job hata maybe za serikali ya zimefungwa.
Oh. Yeah.
So si mi sielewi, si hata sijui inamaanisha nini hiyo siku.
Oh, okay. 'Cause mi nilikuwa na cheki, unajua sisi waga wale watu tutaenda online kuangalia kaa kuna ma offers zozote. So naendaga naona like offers, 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 like President's Day offer, nashindwa hii ni gani tena?
Labda siku zote kuna off. Labda utapata ofa ya kununua presidential belt ama hiyo jacket.
Yeah, ndio nilikuwa na yeah.
Ulicheki jacket yake sijui ni 1 point.
Eh bana.
Alikuwa na jacket ingine expert kabisa.
And he can't weather the storm.
Yeah, ndio nashindwa juu. Alafu Frank naona juu uko tu iko nini.
Iko nini.
Yeah, Buda.
Nimekuja kujibu hiyo story ya President's Day alafu nirudi ka J Toms.
Yeah,
Okay.
Na ni birthday ya George Washington.
President's Day ni? Oh, okay.
So ikafanywa tu ikuwe birthday ya president wote kumoja. Alafu basi
Oh, na Jomo Kenyatta birthday yake ni when?
sijui wewe alizaliwa siku wenye hata kuwa na record.
Yeah, jo, yeah, no, you should start a petition. We want President's Day hapa Kenya, jo.
Eh,
When was Kenyatta born?
acha nikuambie.
Then tukue na siku yetu jo tuna relax tu. Tumeanzisha ka holiday.
Mm.
Hata hiyo mwaka wanakuanga hiyo mwaka alizaliwa wakuangi clear nayo.
President's Day. Ama kuwe na Benny Hinn Day.
Wanasema sijui ni 18 1889 ama 90, so hawawezi tambua, watabahatisha tu.
Yeah, hakuwagi clear. Yeah. 'Cause raiyaa inasemekana he died in his 70s, but nah, he was much older. Si ndio?
Mm.
Huyo alikuwa sio ni kama karibu 90 ama kama sio maybe 91 hapo.
Yeah, alikuwa.
Msema 18 1897
Yeah, 1897.
So unaona hiyo ni ingine tena.
So kama ni 1897 alidedi akiwa 81.
born. Huh?
Alidedi akiwa 81, eh?
Yeah.
Wana nani? Ngina iko how old?
Ngina Kenyatta.
Cheki jo Ngina Kenyatta.
Ingine maybe 80 maybe hii mwaka ama early 80.
What? Wacha tucheki jo tuone. Ah, Betty ni aje?
Mm.
Nilikuwa nimeenda. Sasa
Ah, tuko poa, tuko poa. States kuko aje?
kabaridi kiasi, next week kutakuwa poa.
New Jerusalem. Next week kutakuwa poa juu.
Sure.
Nini? Inaitwa spring.
Kutakuwa na no, but I think no, spring bado. Spring bado, yeah. But at least kutakuwa, I think end of March ndio inaanza.
Spring ni when? Yeah.
Yes.
Nyewe jo. Mtu kama nyu kamaje kuzoea hiyo story ya weather, cause sisi hapa inakuwaga 16 degrees jo, napata jo nimetet nini niko hii baridi ya Nairobi.
End of March. Eh. Baridi.
Nini?
By the way, nikianza mara ya kwanza, so ilianzia ka November, cause me the first time nilifika hapa ilikuwa September, so kulikuwa na kajoto kidogo.
Mm.
So November nimeenda mahali, nilikuwa nimeenda kufungua account, nimetoka bank, nilikuwa nimevaa sweatpants. So mi nikitembea nilifikiria trouser imeraruka hapa nyuma.
Yeah. Oh, ile.
Oh, kabaridi.
Njeve iliingia inashika mpaka mfupa, nasikia mpaka kwa mfupa. Ai, mpaka nikageuka nikaanza kuangalia, au trouser imepasuka nini? 'Cause hii ni sweatpants alafu ni warm. So I mean Kenya ilikuwa warm.
Yeah.
So kufika hapa, ai, inaingizaje njeve? Nika realize ai, njeve hapa si ya home. But
So
Oh.
anyway, yeah.
unavaa sweatpants padded ama?
Unavaa thermal ndani, thermal pants and top.
Mm.
So unaanza ngodha, bra,
Yeah, siku hizi kuna hizo mathermal. Ushaziona?
Mm.
thermal, alafu unapiga sweatpant yako juu, juu top, sweater, hoodie, jacket.
Hizi thermal mushinda mimi nataka kuuliza hizo nini waje mtu zicharge ama zina self recharge through heat,
Mm.
I think ni vile tu zimeundwa tu, hauzichaji, ziko tu hivyo tu, ni warm.
zinawakigiaje? Oh.
Zina retain heat.
Yes.
Okay, 'cause nilikuwa nafikiria jo Pigilia ka thermal jacket kako jo, uenda kwa ile ward Moses Kuria alikuwa.
Okay.
Was like, I was wearing an electric jacket and then
Shock on me.
Mimi hata hizo electric something hizo sitakangi kustori za hizo blankets whatever, yeah, au hizo pads za kuna moja nilikuwa nimebuy ya nani ya massage, ai, lakini still nilikuwa naiogopa kitu hata naingiza hivi kwa stima alafu ikakuwa mwili yangu zi.
yeah. Yeah. Kwanza electric.
Wacha tubaki tu na hii ya light.
'Cause electric blanket hapa Kenya jo, Kenya Power ni za ile mambo yao jo. Kaka kaka taka chika chika ta. Hey, hey.
Eh, eh.
Kusata Moses Kuria anataka kujua hii yake si ilikuwa hapa Kenya, si ndio? Na yule msana do.
Ilikuwa Kenya.
Yeah, na do 'cause unakuwa ile 274 million ya kutengeneza kastadi fulani in Central.
Yeah.
Yes, unajua ile ndaga kajitombe. So ni msana do. So ndio pate amenini. So ukasema Ngina iko hold
Ngina ni wa 1933, you guy.
1933 na era ya ingine ilikuwa ya 18.
97.
Yeah, so ilikuwa 36 years older.
Older.
Sura ya ikiwa ka 60.
Azi, haiwezekani.
Yeah?
Wewe uliona venye huyu mzee alikuwa anakaa? Venye alikuwa anakaa mzee compared to Ngina.
Yes, nakwambia alikuwa much older, but wacha hata tuseme John, wacha tuseme alikuwa 36 years old, eh? What I'd want to know is if Uhuru saizi iko 61.
Yeah.
If Uhuru started dating a 25-year-old, would Ngina be disgusted?
I wouldn't put anything past that lady, you guy.
Tafakari ya babu.
Hmm?
Tafakari ya babu. Because it's just the son following what the whatever.
Yeah, like she's 90 now.
Oh, she's 90 right now.
Yeah.
Yeah, if she was born in 33, you understand? You're like 36 year gap. Eh? That's what I'm trying to understand. Like, damn, bye. Yeah, but yenyewe pesa ni nini? Pesa inaitwanga?
I was like, nani, he was entered by a president and a president came out.
Oh shit. Okay. That's what you say. Oh shit.
You
Yeah. Yeah.
Eh?
President came and went.
That's a powerful.
Eh? Okay.
Let me not mention it. Hey, that woman is
Mr. Chucho. Chucho ni aje?
Choco Club. Huh?
Sina nashindwa jo. Chucho yuko club jo.
Ah, connect.
Eh? Alafu kuna Ian Ngoge alikuwa anasema, "I thought President's Day was a holiday to commemorate, au ni commemorate whatever, the assassinated presidents." Papa, papa, papa. Lakini states ndi raya tu mbili zishaangushwa ama?
Nani? JFK na?
Na Abraham Lincoln. Ama kuna mwingine? Brayo? Kuna president mwingine ameangushwa hapa apart from hao wawili?
Buda, history yangu ya hapa ni mbaya.
Enyewe ulienda tu kutafuta do. Yenyewe hainaga shughuli.
Eh, jo.
Hainaga shughuli na.
I'm just here for the man.
We uko sure si ushaendaga ile nini ya citizenship? Ushaenda hiyo test ama bado?
Hii ndio mwaka yangu ya tano, so niko karibu.
Eh, unajua ukienda hapo lazima uta sing.
Eh.
Oh,
Hakuna kuimba.
Hakuna.
Sidhani wanaimba, hawaimbi.
Na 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 na.
Hizo maswali hata ni si hard.
Ati?
Hiyo kitu si ngumu. Juu hata wazae wana nini. I think hii ndio the easiest country
So si utakuwa umecram lakini by your time ama?
kupata citizenship. Mi watu nimeenda nimeona na the rest hawaja iko
Utakuwa ushaicram? Okay, network yako jo ni
mdogo ni kitu za jua.
hiyo nini yako, lakini mi kile naweza kuambia buda, just know that song bana. Usiende hapo alafu ushindwe kusoma hii ngoma. Alafu unajua uzuri kuna nini jo? Yaani kuna nini? Say can you see by the dawn's early light what is so proudly hailed at the twilight da, da, da.
Ametoka mweke tena. See? For the road.
What the fuck? I don't know.
Ile najuaga tu ya mwisho.
Hey, ukienda pale umetoka Thug Rock ya Africa. Oh, shida ni uanze kuimba.
There's this loyalty pledge you used to sing, you guy.
Yeah, I remember the loyalty pledge.
You guy nikakuimbia version yetu, you guy.
Yeah. Yeah.
Eh?
Mi niliambia mwafu, unasikia?
Yeah.
Eh?
Niliambia mtoi wangu kozi yako na 4 years and for citizenship, right?
Yeah.
Nilimwambia afadhali wewe juu uko shule, so unasoma history.
Yeah.
Mimi nilikuja kutafuta pesa, hata mi nikawa huyo mzee. Sijui yani.
So aujaenda hiyo nini?
Mi ndio
Aujaenda hiyo kwamba uimbe hiyo national anthem?
Ah.
'Cause nasikiaga kuna watu ulizwa like ukipata mtiaji 'Cause depend ni nani umepata. 'Cause I remember like ilikuwa nani? I think kuna hizi stories nimepatiwa na a few people. Siwezi taja, but I remember there's someone who said ashaienda akapata like a person who was having a bad day, and those people will fuck you up. 'Cause watakuuliza hiyo, 'cause najuaga kuna a few people who are asked to sing the national anthem. Alafu ka ujui jua naambiwa jua enda tu. Unaambiwa sing the national anthem, alafu unasema hapo kwa Mungu nguvu.
Lakini
What shit is that?
wacha nikuambie, mi I think tu hapo ni wewe na Mungu wako, alafu I think ni mwenye umekuta hiyo siku. Kama hukukuta mdemu mwenye bwana yake jana hakulala kwa hao, ukikuta mdemu mwenye bwana yake hakulala kwa hao hiyo siku sutaitana.
Yeah. Kutakuwa na hiyo nini. Alafu ile ya Canada ilikuwa inaendaje? 'Cause ya Canada nilikuwa naijuaga, nilikuwa naijua juu ya issue ilikuwa ni kuna show ya ESPN walikuwa na enjoy one of the presenters 'cause he was Canadian. So they used to do that key anthem. Ilikuwa inaendagaje nani? Hussein?
Oh Canada. Ilikuwa inaenda "Oh Canada." I don't si walituimbisha bana.
Yeah.
Sisi wakati tulikuwa tunaichukua hiyo kitu walituimbisha. But uzuri
Si ndio naambia sejo like nani, Brayo, usitake hiyo kitu for granted. Kuna watu huimbishwa. Maina uliimbishwa ama zi? Ama hujachukua makaratasi?
Bado sijachukua, lakini waimbishangi mtu huku anga maswali, so niko na ako ka kitabu juu niko karibu kuenda. Pana ka kitabu kana kuanga na 100 questions.
Okay. Make sure umeenda kama umekaza mkono.
Wanaulizanga 10, wanaulizanga 10 among 100 questions.
So saizi unazijua often.
Unafaa upate sita. Kwa hizo nini unafaa upate sita.
Oh, okay. So unauliza kule, when did America get its freedom? 1963. Oh shit. Oh, that's Kenya.
Yeah. Hizo like governor wa state yenyu anaitwa nani, like representatives ni wangapi, nini, it's yeah, but yeah, judge, sheriff,
Oh. Oh, church.
Oh, like judge.
judge.
Oh, judge. Oh, okay.
Yeah, like
Like Supreme Court judge.
Zi, 'cause judge huko pia new nominate judges ama nani uniniwa?
yeah, like
Si judge, new
nini, sheriff wa area yako ya juu representative ya ni 100 questions.
sheriff. Okay.
So hizo nakwambia sahii naendanga tu nikizisikiza kaa podcast nikienda job.
Buda jo, zisikize. Zisikize jo buda. Inabidi.
Yeah, unaenda tu ukizisikiza.
Yeah, alafu make sure aja resign leo na kesho unaenda interview na ujui. Uko like who's the
Sasa naomba waniite before election sasa, juu sasa tena after election najua sasa tena answers zingine zina change.
Utajua, ah, utakuwa you shot the sheriff.
Yeah. So nini yako ni when kwani? Which ama ujuagi the day or the hour?
Bado sasa unangojanga uitwe.
Yeah. Oh, so ni kama Jesus Christ coming back. You never know the day or the hour.
The hour.
I'm telling you, lakini wanakupeanga ka time kidogo, si ati tu wanakuambia kama kesho.
Oh, okay. But unachekiwa Canada watu huimba. 'Cause mimi nilikuwa najua States, I think States kitambo wasa walikuwa wanaimba.
Oh, God.
Hiyo Star Spangled Banner.
uzuri uzuri sasa ya Canada tunaimba na judge pia.
Yeah.
So yeye ndo ana read through and then tunaimba naye.
Yeah. Niko sure ulikaimba jo nika ujai nini? Ukiwa Kenya ulikuwa wapi? Ulikuwa East ama ulikuwaga hiza joka nimeassume East.
Ilikuwa Pangani.
Ulikuwa Pango?
Kopango.
Ni sawa tu. Nilikuwa Pangani na West bado
Niko sure uliimba sika si mso wa Pango. Uliimba kaa ulizaliwa huko, eh?
lazima.
Yeah, inabidi jo. Nikifikiria ile
But sasa hata sasa umesahau.
It's like a love letter to Canada.
Yeah.
Oh, Canada.
Ah, okay. Oh, Natala anasema you don't have to sing. Me, I thought you had to sing. Okay, my bad, my bad. West Coast Radio anasema all the way from Kuwait. Shout out. Okay. Kuwait. Unacheki vile anasemaga, yunza hepa Kuwait jo. Hepa ya Kuwait.
Ni Kuwait ni nini yao ni strong, eh?
Mwambie jo.
Sindio?
Currency strong.
Mbaya, currency yao iko strong.
It's stronger than the dollar.
Yeah.
Yeah, iko 500 huko, 500 ama 600 Kenya shillings for one.
One. Yeah, one Kuwait inakuwaga 1.3, inakuwaga $3.3, eh. Naweza taka kujua vile salo za huko ziko aje and cost of living.
Yeah.
Yeah, like kuna unaweza nunua maembe na nini, unaweza taka kujua like the cost of living. Alafu Ian Ngoge anasema in the UK they make you sing the national anthem after swearing allegiance to the king. Yes. So Maina, mi naenda kuadvise ijue tu just for the fuck of it. Even if you don't, you won't be asked to sing, just know it.
Oh, God bless the queen.
Because I knew I had this shit somewhere.
Oh, the king.
Najua nilijuaga somewhere. But Ian Ngoge anasema that's after you've received your naturalization certificate.
I think yeah.
'Cause mi sasa shida ni vile mi najua sikumbukagi hata national anthem jo. Yeah.
Oh, like second verse inaanzaje?
Na tukae na undugu. Oh shit. Na tukae na undugu ni first, si ndio?
Ni amkeni, ni amke zetu tufanye
Amkeni ndugu zetu. Okay, wacha tuone.
Oh, hiyo ndio second.
zetu.
Kenya National.
Nyi mlisahau? By the way, anaweza kuwa hata alisahau.
Mi nilikuwa mi labda ile sijui I pledge my ile sasa ilikuwa inabidi niimbe I pledge my loyalty. Oh, inakuanga na sauti mbaya.
To the president. Eh, nika you mi nilisomea
Okay. Oh, ni amkeni ndugu zetu.
To the president and the nation of Kenya.
Shit. Oh, alafu hii kitu ni short. Kwani sijuagi?
na tujenge taifa letu.
This shit is
Yo, that verse.
Na Kiswahili ni short,
hii kitu unajua ni
Ndio wajibu wetu.
na Kiswahili ni short kuliko Kizungu mwafu.
yes, no na check jo. Hii shit ni like 12 sentences.
Yeah.
I can remember this shit. If like citizenship yangu ingekuwa Chad, ha, hii shit ningekuwa naijua jo.
Ngoja kwanza Mwaf, ungekuwa unaijua na saizi umetoka kusema nini hapa?
Eh, Mungu nguvu zetu, ilete baraka kwetu, haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi, si ndio? Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu.
Na tujitoe kwa nguvu, nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda.
Verse 3, tuendelee.
Na tujenge taifa letu,
Inaanzaje? Maybe ikianza taifa letu, ndiyo
Hii
ndiye wajibu wetu.
wajibu wetu, Kenya
Na
Kenya istahili heshima,
istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na shukrani.
pamoja kazini na siku tuwe na ustadi.
Ati na usta?
Ati? Acha. Mainona tu enjoy, yeah.
Ati kila siku tuwe na ustawi.
Kila siku tuwe na shukrani.
Shukrani. Inaishanga na asante jo.
Yeah, jo, mtu waga hapo.
Unani Maina ndio naenda nini? Hiyo test.
Yeah.
We Maina, Maina watuharibia jina.
Unajua unaweza waambia like aimbe ya Kenya kwanza the last verse.
Yeah.
Because you never forget where you came from.
Eh.
Eh?
As the states, they want you to forget that shit.
They want you to forget it.
Yeah, uncle, like right now you're an American. Like,
You get your loyalty pledge. We massacred it, you guys.
Mwaf, Mwaf.
yeah.
I read it.
Mi mali wanaweza nishikia waniambie niimbe ya TZ. Si niko na passport ya TZ? Hata sijui kuanza.
Yeah. Oh, okay.
Ya muungano.
Ai, sijui.
Muungano wa Tanzania. Wacha tuone jo Tanzania anthem inakuwagaje. Siwezi kuwa surprise nishaisikiaga Harmonize akiimba.
Oh. Ama inaanza na ayola hizo.
Hey, yeah.
Yeah, Iolize.
Alafu inaishia na Ricardo Momo.
Haya ni Mungu ibariki Afrika. Yeah, national anthem yao ni
Eh.
Oh, Mungu ibariki.
Mungu ibariki Afrika.
Iki Afrika.
Yeah. Okay,
Nini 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 nini.
Na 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 na.
yaani
Unajua
Lakini hiyo sijui.
mna
hata they're not even competitive so much at the sport wise, you don't know.
Hata sijaisikia.
But ni ile sahi hata nini East Africa.
Yeah. Iliandikwa na msee anaitwa Enoch Sontonga. Enoch Sontonga ndiye aliandikaga Mungu ibariki Tanzania.
Na ya Kampala inaanzaje? Ati ya Kampala. Ya UG.
Yeah, so ni Mungu
Hebu type ya UG. Maybe iko in Kibaganda.
ibariki Afrika, wabariki viongozi wake. I don't know kani hii shit yenyu mko naimba kani hiyo ndio melody.
Na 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 na.
Okay. Uganda anthem.
Sebo.
Uganda national anthem.
Okay, inaanza na warning.
Haya ni Oh Uganda, land of beauty.
Eh, eh.
Inaitwa hivyo jo.
Oh, line moja standing up.
Yeah. May God hold up to thee. We lay our future in thy hand, united free.
Nani aliwatesa na kizungu? Eh.
For liberty together we'll always stand. Oh Uganda, the land of freedom. Oh shit. Okay. Our love and labor we give, and with our neighbors all, at our country's call, in peace and friendship we live.
Eh.
Oh Uganda, the land that feeds us by sun and fertile soil grown. On our own dear land will always stand, the pearl of Africa's crown. Okay. Hizi vitu hazikuwagi refu, zinakuwaga like 12 sentences peke yake.
Like kushia.
Kumbe mi ndo nimenini tu hapa.
Ruto anafaa tu kuanzisha hiyo. Kama huwezi imba national anthem unalipa ushuru. Tutakuwa tunajua hii shit often.
Yeah, ba.
Unalipa extra ushuru.
Kama zile time za Moi mlikuwa unaimba hiyo anthem alafu unamaliza na loyalty pledge.
I pledge my loyalty to the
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 president.
president Kenya.
president and the nation of Kenya, my readiness and duty to defend the flag of our republic, my devotion to the words of our nation anthem.
Yeah. Sasa my devotion to the world of honor.
Okay.
Tulikuwa tunasema sura moto.
Mbona mnipigie makofi?
Si
Ai!
Kwani ulikuwa skao?
tunakusikia jo. Yeah.
Makofi kwako, makofi tena.
'Cause hiyo nini yako imenikumbusha nikiprepare for interview ya nani?
Super chat.
Nikiprepare for interview ya Enoch Sikolia. Nilikuwa na go through channel yake na sijui amefanya a lot of documentaries. So kuna moja hiyo ya Tawala Kenya, Tawala, like kuna this clip ya Moi. I wanted to ask him about that but we ran out of time. But there's this clip ya Moi. Moi aliendaga pale akakwama kwa matope. Kwa matope, gari ilikuwa imekwama. Alafu now he had to be, lazima gari ingesukumwa na wasee. Makarao wameshuka, kila mtu anasukuma. Like hakuna roads. Alafu baadaye unasikia ile sijui ya kulikuwa na hii ngoma ya tunasifu Mungu for giving us Nyayo. 'Cause Nyayo sijui anajua kutawala. Yaani ukiangalia the nini, the irony, it was very interesting.
Yeah.
Alafu notice hizi raya za kuimba songs zote ziliisha tu hivyo. Yeah. Yeah, 'cause sisi unajua tukwaga.
Kama hizo Kenya Kipenzi.
Yeah.
Na, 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 na.
Kila kipenzi cha na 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 na.
Daima. Wake na, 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 na.
Na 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 tunayoipenda.
Kenya inayoipenda.
'Cause pia kulikuwa na Baba Moi sasa yuko mlangoni. Unajua ngoma?
Zi.
Haujui?
Kenya nchi tunayoipenda daima.
Aya, hiyo mzee Bet. Yeah, Betty, si unajua ngoma?
Hapo kuna ingine ju.
Baba Moi sasa yuko mlangoni.
Hapana.
Yeah, hakujua ngoma?
Hiyo sijui.
Zi, zi, zi.
Ah, nyi acheni.
Ngoja
Kwani mimi ni mzee aje? Acheni zenu.
Hiyo ni ya VOK ya.
Mtu yote Natal kwanza to join.
hapana. Hapana. Mwaf, mimi na
Natal lazima kwa anajua hii ngoma.
wewe tuko almost the same age.
Yeah.
Umenizidi, I think uko 43.
Yeah.
Ah, bas, umenizidi tu miaka 3. So sisi ni wale wale.
Baba Moi. Nyose mnanishtua mpaka na Google nioneka kwani nimechizi jo. Baba Moi sasa yuko mlangoni.
Ni kaa Jesus you get.
I think ile ilikuwa common.
Kaa Jesus you get.
Na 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 na.
Ngoja, kuna mtu ameuliza kama nilikuwa skao.
Yeah.
Hapana, ni kichapo cha mbwa koko. Mtajua na kichapo. Si kama watu wa siku hizi, watu wa siku hizi huwezi ukawachapa. Ukimchapa anasimama na wewe hivi.
Yeah.
Kakuchapa. Sasa
But
Yaani mwafu umeona president wote wa Kenya.
utaniambia nini?
isikia jo hizi raya.
Ati president?
Sisi Sikupata nani jo, acha nijitetee jo.
Hakupata Kenyatta, you're just 2 years shy.
Sikupata Kenyatta. Yeah.
What?
Mimi na Kenyatta tulipatana.
Hey.
2 years.
Akishia niko naingia.
Get out of here.
Eh?
Espacio better.
But nini?
Eh, eh.
Natal kaa huko jo, to join jo tuambie history ya Baba Moi. 'Cause kila mtu anashtuka.
Eh.
I thought this was like public knowledge that kulikuwa na ngoma iko na Baba Moi yuko mlangoni. Now I'm actually thinking like I'm crazy because hata nime Google haiko, but Natal lazima kuwa naijua. But nani Evans, wacha nikuruke Natal niambie sijachizi. Natal kulikuwa na hiyo ngoma ama nimechizi?
Ah, mi hiyo sijui.
Oh.
Mwafu uko peke yako.
Natala juu.
Mwafu
Kama na
Hiyo sijui.
uko peke yako.
the historian.
Baba Moi.
Ah, sijui mi ni sijui.
We wase wanasikiza jo, tuambieni jo. Ati sasa nilikuwa intern VOK.
Hiyo mi sijui.
Ah, yani Natal hujui hiyo ngoma? Okay, sawa. Nani na Okay, sawa. Okay. Evans ni aje?
Fiti fiti. Hiyo story ya anthems imenibamba sana. Nilikuwa napika actually, nimemalizia tu mbio mbio. Like sahi ukiwork in government, sahi before meetings kuna kuanga na two anthems huwa zinaimbwa.
Yeah.
Ya kwanza ni ya East Africa, sijui kama mnajua hiyo.
Yeah.
E, Mungu twaomba uilinde hiyo.
Eh, ba.
Yeah.
Then first stanza ya the Kenyan national government. Yeah, the Kenyan whatever.
Oh. Oh, the first stanza.
The first stanza, yeah.
Okay.
So hata sasa I think watoi wote CBC kuuliza, unaweza try hata kuuliza Mkidi wako uta notice anajua hiyo ya East Africa na national anthem yenyewe.
Yeah.
Yeah.
Ah, mtoi wako anaimbanga fluent.
Oh. Yeah, najua hiyo. But mi imenishtua ni hii Baba Moi.
Ati Baba Moi anafanya nini? Eh?
Hiyo Baba Moi hiyo ni yako jo. Hiyo ama tuitafute Spotify.
Hiyo ndio kanashindwa jo.
Ama ilikuwa ya mtaa yao.
Baba Moi. Baba Moi songs. Kuna mpaka Baba Moi songs. New music.
Ama maybe mliperform.
Heko Baba Moi ba Muungano. Ama mimi niko nachukua vitu zangu. Mtu anaweza sikia?
Ama maybe unajua
Ah, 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 ah.
I think hii inakaa ni kama it was a choir, that's a choir.
Ah, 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 ah.
Vile unafanya hata vile umeweka intonation. Inakaa it was a day alikuwa na visit na sasa kama kwa mlangoni, maybe it was a hit song, but maybe alikuwa ameenda kaa chuo fulani and then maybe alikuwa mlangoni aendewe.
Ilichezwa more than once. Ilichezwa more than once. Okay.
Unajua sasa alikuwa anatumia kid.
Hii ya mwafu ni juu ya connection ya Ghetto Radio na KBC.
Maybe.
Ilibidi amejua hizo vitu.
Sikia. Hey, mna have fun na hii. Kuna raha imenienjoy nilikuwa intern wa VOK. Kasikia some exclusive releases.
Eh, maybe.
Okay, then kuna hiyo ngoma tulikuwa tunaisema. Okay, wacha nicheki. Kannst du vergessen ananienjoy jo nimerewrite history. Hizi raya jo zimeniamulia. Ati those might be lyrics from the song Fimbo ya Nyayo. Ya la la la. Zi, unasikia hiyo melody?
Ya jenga nchi. Eh.
But hii ni Baba Moi sasa yuko mlangoni. Yaani the fact hamjui hii ngoma mnafaa kuchapwa nyahunyo jo.
Hapana.
Kulikuwa na hii ngoma. Wewe Natal uliishia majuu mapema sana. Wewe hata tusikutumia hapa. Wewe ulihepa by 92.
Ah,
Ulihepa. Ulikuwa ushahepa. Ulihepa when?
90.
Unacheki. Hiyo ngoma ilikuwa.
Eh, Natal umevunja fote huko.
Yeah, ilikuwa hiyo ngoma. Kwa tunaisikizaga jo.
Eh? Ati nimefanya nini?
Yeah, unacheki Ochicho.
Unaepesha 35 years huko.
Unacheki Ochicho, Ochicho.
I know, man.
Sikizeni, Ochicho anasema mwafu ko sawa, hiyo ngoma ilikuwa.
Eh, eh.
Ilikuwa. Kuchezwa na KBC, hakukuwa na akina, hakukuwa na FM, ilikuwa AM. So ilikuwa Baba Moi, sasa yuko, kuna, Baba Moi yuko mlangoni. Ilikuwa like it was such yes.
Eh.
Yeah.
Ochicho jo.
Yeah, unacheki hata Brian Gecheo, mimi ni millennial but hiyo ngoma ilikuwa.
Ochicho umeamua nini? Eh.
Yes. Mmenishtua. Unajua mpaka nikafikiria nimechizi. Like no one knew that song.
Ama wanakuambia tu you have a good
Z.
Wanakwambia tu hiyo story iishe jo.
Hiyo ngoma ilikuwa. Hiyo ngoma ilikuwa jo. Tuko na sifu Moi, nyinyi mnacheza jo.
Eh?
Yeah, mko tuko na sifige Moi mbaya. Sa mi another interesting thing juu yangu, unajua I never saw Moi hivi.
Eh.
Yeah.
Did I?
Ni kitu moja mshinda kanikiambia wasee, cheki.
I didn't. I didn't.
It gets interesting. Sijaiona Moi hivi. Nani alikuwa mededi of course, Kenyatta. Sikuwahi ona Kibaki hivi. Sijaiona Uhuru na sijaiona Ruto. Sijaiona Raila. Like sijaikuwa anywhere these people are.
Ah,
Yes. I've never seen these very big politicians hivi.
okay.
I don't know, it's very funny.
Yeah.
You can live in Kenya na ujai. Na niko sure si mimi peke yangu.
Okay, me the sijaona
Ana wengi.
Mi nimeona Uhuru kama ako Tei na ako Mawili.
Hey. Na Raila koseaga jo.
Akoma vitu.
Ilikuwa Jamhuri Day but ilikuwa in TZ.
Akiwa
Yeah.
Hapo ndo nilimuonea, alikuwa hapo akidance dance tu hivi ameshikilia kabia.
Oh.
Yeah.
Oh.
Ah, mi nimeona Kenyatta mzee.
Alikuwa ameiva. Kenyatta mzee.
Yeah. Kenyatta baba.
Eh,
Eh.
Ulimwona? Okay.
founding father.
Eh, nimeona. Founding father.
Ukiwa kama mtoi lakini. Wewe
Eh,
Huo nani
si ulikuwa mtoi sana?
nilikuwa yeah.
Naftal?
Na
Yeah, Natal, yeah.
Hey.
Eh, the 75.
Yeah. Oh.
Yep.
Hiyo times ilikuwa nini? Ilikuwa serious sana.
ulikuwa na wako wapi?
Kumbafu.
Naftal sauti na inakataa kugrow cause na sound niko uko 20.
Hey.
Eh, nilikuwa 5. Nilikuwa what? Nilikuwa 6
Yeah.
Yeah.
Oh.
ama 4. Eh.
1975.
Natal achezagi.
Nyinyi wale watu msema, nyinyi wale watu msema, nyinyi wale watu msemangaje?
Eh.
Yeah.
Ati?
Enyewe jo.
Nyinyi wale watu msemanga nilipandanga ndege nikiwa mtoto lakini usikumbuke experience.
Eh, eh, eh. Mi funny thing nimeona Kibaki, nimeshake Ruto hivi.
Yeah, ni
Yeah.
Tumekula na Ruto.
Ai?
Yeah, okay.
Yeah.
Ala? Ehe.
Yeah.
Yeah.
Ah, unajua hii time ya campaign alikuwa na meet everybody.
Hivyo ndo najitetea.
I've seen Raila kwa ofisi yake.
Okay. Ulienda kudu?
Si nikiwa kitu, kwani job yetu zilikuwa
Oh, yeah, kuenda kwa street, okay.
la press briefing.
You have not seen.
Eh. So hiyo time ilikuwaga Mau Mau, zile Mau flats, na nakumbuka wakihold nini press briefing. Unajua sasa tulikuwa tunatokea Kiraya. Mimi sikuwa najua tunaenda wapi. Ilikuwa Jogoo House akiwa nini PM.
Yeah.
So alikuwa hapo George Saitoti,
Yeah, damn. You met everyone.
na nani Beth tumekaa naye hivi hivi kibongo.
Oh, okay.
Kibaki of course alikuja chuo.
Okay. Mi unajua bado natafuta msee ashasikia Baba Moi jo.
Akiwa first term.
Yoda niambie ushasikia Baba Moi.
Okay, wafa watu wamekuenjoy.
Yoda ushaisikiaga?
Mwafu hawa wasee wamesikia na wewe waimbe.
Unasikia nini bro?
Ushaisikia ngoma?
Gani hiyo? Tawala bomi hiyo ama?
Zi, Baba Moi sasa yuko mlangoni.
Eh,
Ah, sijasikia hiyo kitu.
Wanashangaa hizo ni nini?
Mwafu, ngoja, ngoja kesho muimbe na Rapture kwa Weekend Update.
Ah, acha niulize.
Yeah.
Ah, bas.
Lazima tuulize Rapture hiyo story.
Eh, and
Yeah. Kama maybe maybe ile mistake na make maybe ni lyrics, maybe haikuwa inasema mlangoni, but kulikuwa na Baba Moi.
Okay. Sasa unajua umetry kuniconvince mpaka ina sound kaa wimbo.
Ilikuwa some shit, man.
Kama Rapture hajui.
Ka Rapture ajui basi nimechizi.
Mm.
But me, I think there was such a song and yeah, we used to, cause unajua hizo siku tulikuwa tunajua tu the like Moi was everything. So ilikuwaga mpaka instead of kuuliza msee president wa UG ilikuwaga ni Moi wa Uganda ni nani. Yeah, and we went through that.
Mhm. Mm.
Moi wa Uganda ni nani? Anaitwa Museveni.
No.
Moi wa Uganda.
Mm.
This dude was supposed to rule forever.
Mm.
Yeah. Unajua, so alafu of course so eventually inakuwaga very funny kujua that by the time alikuwa na accept multi-party politics, he had only been in power for 9 years.
Mhm.
You know that? Ah, no, not 9 years.
Yeah. No, 19.
Okay, it was not 9 years.
Was it 19?
Not 19. It's from 78 to 13 years. He'd been in power for 13 years. Oh, okay. So by the time alikuwa na kocha wasee, he'd been in power for less than 10 years. I know that shit is sweet.
Mm.
Yeah, power ni tamu.
Mm.
Power ni tamu saa.
Oh, multi-party si ati akitoka yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah. So kuna nani Brian Gecho anasema hiyo song ilikuwa inaundwa on site. Okay, I don't know.
Nakaa. Si nakwambia ni place alikuwa na show up alafu. Mm.
Fimbo ya nyayo. Whatever.
Mm.
But those were the days. Yeah.
So I think Mother ameperformia Kenyatta, ameperformia Moi.
Buda Javier anienjoy.
Of course hao wengine wote amewaona.
Oh, okay.
Mm.
Yeah, but those were them days. Those were them days.
Them days, man.
Okay.
But unye sijai mchange.
Yeah, unye. That's interesting.
Yeah. It's interesting.
Ungeniuliza watu ushaona, ningesema ushaona Uhuru. There are people I would have thought maybe hujaiona, but Uhuru I'd have.
Mm. Yeah.
Yeah.
Uhuru.
Hujai cross paths?
Z
Okay.
Z. Funny thing.
No.
Na huyu ni msee anakaa kuwa social, si ndio? Yeah. Mm.
Sasa nachiki nani ati Ann Maina anasema mwafa tukatai ni vile we can't relate. Kwendeni huko. Hamta relate aje na patriotic songs?
Mwafu hiyo wimbo inakaa ili hit tu studio.
Mm.
Ati ili hit?
Ili hit studio, haikutoka. Haikukuwa released.
Mmeniamulia jo. Hii ilikuwa KBC VOK siku za those original presenters, unajua?
Mm. Mm.
Dunia wiki hii.
But sana the funny, yes, siku za Dunia Wiki Hii na Ngulamu Mwaviro.
Ah, okay.
Alikuwa anaitwa Ngulamu Mwaviro ama Vala niko sure hata hajui Ngulamu Mwaviro.
Eh, mna use coded words ba.
But at least Natal before uishie unajua Ngulamu Mwaviro, si ndio?
Eh, ah, huyo simjui.
Ai, mimi namjua. Mimi namjua.
Na nani? Ilikuwa ni Willy Mwangi.
Ah, mi najua tu Esther Kasavuli.
Ngoja, Willy Mwangi ni mwenye alidedi?
Ati Esther Kasavuli. Ni Catherine, kwenda huko.
Eh, huyo tu ndo mi najua.
Ni
Mwaf.
Oh, huyo Catherine.
kwenda huko. Yeah.
Mwaf.
Willy Mwangi alikuwa anadu TV Dunia Wiki Hii.
Oh, kulikuwa na Mwangi mwingine lakini alidedi, nilikuwa nasoma na mtoi wake.
Oh. Yeah, unasikia hata Kush Muhoreri na Kush ni msoma juzi na najua Dunia Wiki Hii ya Willy Mwangi.
Mm.
So hiyo time afu hiyo time unajua
Oh, Dunia Wiki, of course, Dunia Wiki Hii we used to see, I used to find it. But mi sikuwa najua ni ya nini.
That was actually news. So mko mnaenda mnaambiwa hapo like kuna Raila Dead States Monday, mnakaa mkujua on Saturday.
Mm. Dunia Wiki Hii.
Unajua siku hizi waga immediate.
Mm.
Hey, technology.
Mm. Mm.
Technology ni interesting sana.
Yenye mother alikuwa fun watching. Ilikuwa inaitwa Revival Time. It's revival time.
Mwafisa watu wenye watu wao walikuwa na dedi wakiwa abroad walikuwa najua after how long. Unajua ilikuwa ni
Ni tricky jo.
Ilikuwa nini?
Ungewa
kama ilikuwa norm.
Ulikuwa ukitumaga telegram.
see we had this interview ya those
Yeah.
So kuna enyewe kuna wasee walidedi hizo siku wale like the family
Barua pepe.
Yeah.
never knew they were dead.
mm.
Yeah.
No, no, no. You send a telegram to the post office. Alafu post office watakutafuta wakupatie hiyo message.
Hey.
Yeah.
Si ndio nauliza cheki nani Natal.
Yeah.
Tumemsema ametoka a very remote part, alafu amefanya vitu zake hapa Nairobi akaenda US, si ndio?
Yeah.
Aishie US hakunaga guarantee na life at dead states. They don't have any contact information. So, no one will ever know. Your family will just guess you died.
Actually, yeah. Kuna wengi wamezikwa hapa hivi hivyo. Hata juzi by the way tumezika msee hapa hivi, same thing. Hakuna mtu anamjua.
Damn.
Oh.
A John Doe.
Okay.
Damn, hiyo ni sad.
Alikuwa Mkenya?
Ni Mkenya.
Oh.
Mm.
Kwa umecheki story ya Karao, kuna Karao alikuja States akadedi, eh?
But
Majuzi, umecheki?
oh, huko DC.
Ati alikuwa en route to Haiti. Unaenda Haiti kufanya nini jo?
Mm.
Yeah, walikuwa en route kwenda Haiti jo. Kudu? Hii gava jo pia imewaza ovyo jo.
Mm.
Labda
Si
Yeah, jo alafu
kusurvey.
walikuwa wanaenda peacekeeping.
jo.
Mm.
Atiki Osoro anasema nini? Osoro anasema kuna that show that was called Utna. Yeah, kulikuwa na Utna.
Mm.
Utna.
Mm.
And we used to respect these shows those days. Like technology ni interesting sana because imekaa ikaua vitu mingi. But one of the
Na ule ya nini? Ya Machoka.
yeah, Machoka
The rock
Ilikuwa inaitwa nini?
ilikuwa music time.
music time.
Yeah.
Music time.
Yeah, hiyo time ulikuwa unapendaga like you loved all genres.
Mm.
Ilikuwa zungu zungu kuzungu zen.
Hauna option.
Yeah. Imetoka Yellow Man. Yellow Man imetoka kucheza, next inakuwa ni nani?
Hello man.
Itakuwa nini? Chiko pa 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 stop the war war war.
Yvonne Chaka Chaka.
Mnajua hiyo ngoma? Sisi tumeamua kuongea mbaya, niambieni. Mnajua hiyo ngoma?
Wow.
Mi naijua vizuri sana, naijua.
Hata nicheki tu.
Imba verse 2.
Hiyo naijua ni nani? Ni Pachange.
Natal unaijua, si ndio?
Naijua, sijui tu kuimba but naijua.
Hiyo ni Pachange.
Yeah, hiyo unacheki. Yeah, just 'cause hamjui kitu yoyote hapo usiseme utu.
Ah, na kuna ile pia I need some money yo.
Alafu
Yeah, hizo ndio ngoma zetu.
yeah, I need some money, yo.
Money money, I need some money.
Yeah. Yeah.
Hiyo ni Pachange bado.
Ah, okay.
Alafu unakumbuka ile kula kula nduma kesho chuo.
Bas, yes.
Oh.
Alafu you must calculate. Calculate. Hiyo mnaijua?
Hapana.
Oh shit.
You must calculate.
We,
Hiyo ni nani?
Yes.
Hiyo lakini hiyo ni you must Prince Oyando.
Alikuwa anaitwa Prince something. Prince Oyando. Unacheki jo.
Yeah.
Those were the days, Ian, when music was music.
Ama when music was the rare. Ati?
Yani unaona hii generation ya mwaf.
Yeah.
Ati hizo ni maclub bangers.
Hizo ndio mapanga.
Ni Prince Eyango, si Oyando, ni Eyango.
Ati uko club nasema you must calculate.
Eyango, Si ndio? Na una calculate kabisa.
Unacheki ile Calculate, but kuna sound ka calculate.
Na ingine ilikuwa nasema pa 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 pi.
Pa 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 stop the war ilikuwa ya Chico.
Papa stop the war.
Eh,
Ilikuwa ya
Chiko.
ngoma
Chico.
Oh, yes.
za revolutions.
Pa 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 yo yo.
Ilikuwa
Ngoma za
Ah, bas.
nini? Ilikuwa hiyo.
mm.
Ngoma gani tena muko mkagana? Na hii ngoma nyingine ilikuwa ya nani? Hii my sweetie, my
Ati my
My love.
sugar, my nani, milo
sugar, so honey, let me hold you, let me love you
Let me love you forever.
forever.
forever. Oh
Oh yes.
Oh yeah.
yes.
Ten, ten, ten.
Oh yes.
Unaijua?
Yeah, of course I know that one.
Okay. Ni nini jo? Zilizopendwa. So time tulikuwa young tu hapo.
Hiyo ndio ringtone ya Natal labda.
Ah, hapana. Mi
Ah, si ringtone alarm.
Hiyo ilikuwa nani original? Ilikuwa Mkenya? Was that a Kenya?
my sweetie, my sijui.
Eh.
My sweet.
Ah, hiyo my sweetie.
Ah.
Mwafu, utasikiza hizo ngoma kwa hiyo system yako?
Yeah, si. Saizi mimi nataka things that thump.
Mm.
Na vitu zina thump. Hizo hizi ni za nini? Hizi lakini nostalgia zile zinakupelekaga back to ukiwa mtoi.
Zina music inakuanga na timestamp, eh? Na coded something, eh.
Juu 'cause pia of course ile kitu ina come to mind ni nini?
So yeah.
Hizi ngoma zilikuwa gani apart from My Sweet My
Eh, Bunny Mac. Eh, na huyu Kush, huyu Muhorero anazijua.
Si ana Google.
Aya, ilikuwa Ubani Mark.
Eh, ni Bunny Mac.
'Cause mimi nimeona imeandikwa Bunny Mark hivi nikafikiria they mean something someone else. That's the actual person.
Eh,
Oh, Moelogo featuring Bunny Mac. Okay.
Mm.
My sweetie, my sugar, my honey, let me hold you.
Kanda Bongo Man.
Alafu ile ngoma nini ilikuwa gani? Kulikuwa na ngoma ya second wa London Boys. Nakumbuka jo.
Ati London nini?
Oh, London ngoja.
I've been thinking about you.
I'll think about it. I've been thinking about
Oh,
Ah, hizo ni za majuzi.
you.
it must have been so crazy.
Zii, hiyo ni siku kwa toi.
Eh, eh.
Tukiwa toi, I've been thinking about you.
Oh.
Siku za funk.
Mse yote anaingianga club 6 p.m. Anajua hizo ngoma.
Anaijua. Okay.
Hizo ndizo zi set pace.
Yeah, si kabla siku sisi sasa lazima tusikie alafu tuende nyumbani. Sisi ni watu wa heshima.
Kwa hizo ni zenye look at the time.
Watu wa kulala saa 3.
Yeah. But ningetaka sana mse angetujoin na video atuambie nini.
Mm.
Oh, ni London Beat, si London Boy. Kush unajuaje hizi vitu na Kush wewe unanikaliaga mse wa majuzi.
Ana Google.
Google.
Kush ana Google, eh?
Eh, ah, kusha na Google.
Yeah, Kush uko na nini?
Umeamua kututisha hapa.
Uko how old? Your 20s, si ndio? You're still in your 20s, eh? Kush uko in his 20s.
Donna Summer.
Mm.
Kusia pia nikumbusha pia kulikuwa na huyu dem, huyu mother kunaitwa Judy Boucher.
Mm.
Eh, Judy Boucher.
Good, some good love songs, man. And it's so interesting how sound and times wendaga the same. So ukisikiaga hizo vitu you feel unaget your nostalgia 80s, 90s, alafu hivo.
Mm.
So it's interesting. So kuna time watu wote wakikumbuka Gengeton wana get your nostalgia like, hey, damn, these were the 20s.
Mhm. Ati, yeah, okay. Ati niko 39 buda.
Nacheki. Nani? Kush.
Kush.
Oh, ina make sense. Kush we, Kush anajua kujilinda. Jo, ila jo nili ulicheki ile time?
Kush. Kush ako 39.
Kush alikuwa. Yeah, jo.
Really?
Ulicheki anakaa 39 kweli? Mimi nakumbuka vitu zangu.
Yeah.
Kush anakula yenye mi nakula.
Ama Kush alikuwa.
Mm, yeah, ako some Natal diet.
Nakula cause pia Natalu ame maintain.
Eh.
Tunakula the same food sisi.
Alafu amlambi, si ndio?
Mimi hiyo silambi, hiyo we lamba hiyo. Hiyo uko peke yako.
We si lambishi.
Tashikwa na kaswende ya mdomo bwana.
Utashikwaje na kaswende na nini? Na ile moja, si unacheza tu na ile place moja, utembeagi nje.
Kaswende ya mdomo. Ah, kuna hiyo wacha nikuachie hiyo. We ng'ang'ana.
Nyonya, nyonya vitu wewe, niko nini?
Ati Mariah Carey ilikuwa.
Sasa unajua unyonyi tu juu ushapata green card. Ungekuwa hujapata green card buda. Hey.
Hataki kuongeza chumvi.
But unajua mimi
Eh.
ikubidi nifanyie green card hizo vitu. Eh,
Basi nakwambia ingebidi hiyo time niko sure ungekuwa pale.
Ah, those days. Ah, lakini
azi. Ah, hapana.
Ungekuwa unatoka pale na una wipe tu.
Ah, hapana. Ah, hapana.
Unacheza
mm.
Uko nini? But so ati my nephew once told me at kitambo 2015, yeah, kuna kuwaga na hiyo ujinga like naonaga mtoi wangu nikitry kumuexplain ati hakukuwa na internet, yuko like anaanza like in the old days.
Mm, mm.
Zile za akijua old days ni majuzi tu hapa internet haikuwa nini.
Eh. Mm.
Mwafu, unajua mtoi wangu 34 hata hajui kutumia cassette tape.
Oh, huyo lakini wako ni juu ya majuu.
Hajui.
'Cause hii nyang'au inajua kutumia kaseti.
Ai, hata rewind selector nayo you guy.
Hii inajua hata kutumia biro jo.
Hata biro.
Hiyo ni huyo anajua. So watu wako in their 20s ndio hawajui, like early 20s kwenda chini.
Hajui.
Mm.
Ah, mi wangu hajui.
But akina Ian,
Mtoi wangu hajui kutumia tululu.
yeah. Tululu ni gani?
Hii phone iko na buttons.
Oh, I don't think pia wangu anajua kutumia.
Yeah, nilimpatia nikamwambia unlock, akaanza kublush. Aliniangalia vibaya.
So tukitoka hiyo place akaniuliza, "Babu, usikainiuliza maswali ngumu mbele ya watu." Ulikuwa umeoperate simu.
Oh.
Hajui. I never realized that.
Yeah.
Pia wewe umeona like ukampatia hizi jua like ati kufinya, unajua hiyo game, kufinya hii menu alafu star hii unlock.
Yeah. Oh, ilikuwaga hivyo?
Eh, tata.
Oh shit.
Hata mwafa jui.
Zio nishasahau. Hiyo nishasahau ku unlock. Ilikuwa mtu ana unlock hivyo? Ilikuwa star?
Eh, tata.
Menu star.
Yeah.
Okay, shit.
Ama unlock kuna ile button iko. Yeah.
Old technology.
Ah, nilikuwa nauliza mse unatoa wapi hizi tululu?
Mtu alikuwa nakafinya.
Ulibuy Blue Band ilikuwa attached hapo ama where do you get this?
Na mwafu unakuanga babi.
Kwa nini?
Ba kabisa. By the way, kabisa.
Wallahi, vitu zako zote unakuanga babi. Haki ya Mungu.
Musahau. Musahau vitu tu. Hauwezi sema mimi ni babi. Kwa
Ah, roughly soft.
Mwafu hujapigwa na shida. Wallahi.
mimi ni mtu wa thug rock,
Ah,
Ah, hakuna mwafu.
Hapana,
Hey!
nilikuwa napeleka weed, nilikuwa na transport weed napeleka Ngong, mnasema si thug rock.
Mwaf amekuwa na shida but ame
Nyinyi mnacheza nini?
Mwafu hata kama ulipeleka, yani haikukugonga venye unajua kuna venye shida inakugonganga ndugu yangu.
Yeah. Okay, wacha nisikie.
Alafu hebu angalia life yako after umetoka high school uliteseka, yani ile unajua kuna ile yenye tuna admitting kweli, unajua mtu anasema mimi nitoka high school soft life nika land job ama nikaingia kampo kidogo kidogo nikapata job.
Yeah. Yeah.
Period yako before upate job after umetoka seko ama after umetoka uni ulika how long?
Zizi, ni wacha nitakuwa honest kabisa.
Yeah.
Mi vile nilitoka chuo, starch ilikuwa na advantages zake, si ndio? Kuna advantage ya kwa umetoka starehe kupata nini ni easy.
Yeah.
Inaitwa help, si ndio? Alafu apart from help, hapa katikati ya help, before I got help, niliangukiaga job.
Yeah.
Nishai wase wamekuwa wakisikiza nini from day one, nakumbuka nikisema nilikuwa nafunguaga pool tables pale nini? Pale kampo.
Pale kampo.
So kile nilikuwa na do ni nilikuwa naibia hii raya ilikuwa imeniandikaga job kwa ilikuwa kama medic fulani.
Yeah.
Okay.
So ile time iko nini nilikuwa like, kaka, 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 kaka. So nilikuwa, so hapo naweza sema nika soft life because after hapo nikaingia kampo. Kampo nilikuwa napataga help, na apart from help tulikuwaga every year tulikuwa tunaendaga starch tunapata I think ilikuwa 10K ama 6K. I don't remember how much it was. Si ndio?
Ah, starch for?
Yes, every year tulikuwa tunapatiwa, hey, as long as you had been a sponsored student hapo. I don't know where the money used to come.
Aish.
Like, yes, because ilikuwa soft life.
Damn.
Eh, really don't know where money used to come from.
So skiza. So tulikuwa tunaendeaga hiyo dot.
Eh, eh.
Alafu the part I'll say that I'm lucky is straight after
Mm, mm,
nimalize chuo, the last day ile natoka University of Nairobi, nikapigiwa call ya kwenda YFM.
mm.
So with that naweza sema sijapitia ile thug rock serious,
Yeah.
Ile ukuwa mkubwa.
ile nikiwa nini. So yes, but kusema nikiwa mtoi ni thug rock man. Mimi nimeona padlock, nimeona tumeishi kwa room moja the whole family.
Juu mwafu unaona hiyo kwa mzazi hakunanga shida yenye inakuanga juu mzazi ni yenye uumia pate yako. Unajua mkoro wako alikuwa kilala njaa wewe unakula.
Yeah. Yeah.
Ya, mzazi ni yenye aliumia pate yako. So
Oh, so unasema ile tu nikiwa solo.
unaona hiyo ukiwa peke yako hapo sasa ndio penye dhagro inakutandikana ndugu yangu, unasikia kweli.
Yeah. Okay.
Yeah.
Naweza sema nimekuwa lucky to some degree, but still nime go through it. Maybe not.
We mwenyewe hujashindwa kulipa keja ile yenye unashindwa kujilipia.
Sio nishashindwa jo.
Ah, umeshindwa na uko kazi.
Si saa
Ni juu
No, zi, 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 zi.
hizi. Zi, skiza.
Zi.
si saa hii
Me?
Wacha nikwambie.
ile after umetoka.
Mm.
Zi, wacha nikupatie.
Mwafu, kama ulishindwa pesa yote ulipeleka kwa ngono.
Zi, zi, zi. Hapa naweza mtetea.
Ulikuwa unapenda
Hapa naweza mtetea. Hapa zi, zi.
Hey, Betty.
Acheni nichenjie hapo.
amtetee.
Like, okay, let me
Mtetee. Hata
Betty, hurumia
Sikizeni
say
Mwaf bana.
nijitetee. Sikizeni nijitetee.
20.
Mwaf ni mse.